Lakini sisi tutakufa na Simba yetu mpaka mwisho, tunaipigia haki ya Simba.
Kwa hiyo maumivu yenu makubwa ni kwa sababu ya Simba kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Ndio manake. Alafu leo mtu unasema Mo hatoi hela, wakati Mo Dewji alivyotangaza ametoa bilioni 87, kwa nini hawakujitokeza?
Nje anatoa hela.
Hata moja amejitokeza kwamba bana Mo mwongo hatoi hela.
Kujibu ile hotuba.
Simba ni timu nzuri kwa wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu. Tatizo liko kwa viongozi. Namtuma CEO, natumia kauli ya kumtuma udhamini wa Yanga kudhamini timu 8. Hatutaki hiyo swala mwaka huu, hatulitaki. Hatutaki Yanga kudhamini timu 8, usimamie hilo swala lisiwepo, ni kazi yako wewe. Udhamini wa timu 8 inatumiza Yanga, wanavyodhamini wanapata pointi 48 za bure. Babra alivyosimamia maslahi ya Simba, matangazo tu pale uwanjani aliyaondoa Babra. Chukua mfano wa Babra, tekeleza hilo. Hatutaki Yanga wadhamini timu 8.
E bwana mtazamaji wa Mnyasa Media, leo nimepata fursa ya kukutana na Mhindi wa Simba. Naenda kupiga naye story kuhusiana na mambo mengi sana ya kandanda kwenye klabu yao ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Karibu sana Mnyasa Media.
Asante sana, nimefurahi kuwa na wewe na nitoe ambacho nacho katika upande wangu.
Ya usajili au?
Usajili sitaki kulizungumzia mimi sasa hivi.
Kwa nini usajili hutaki kuzungumzia?
Unajua mwandishi, usajili unaongelea wakati management yako ya viongozi, viongozi wamekaa vizuri. Huwezi ukaliongelea swala la usajili wakati tuna dukuduku zetu na viongozi wetu. Kwa hiyo swala la usajili sitaki kuliongelea.
Hutaki kabisa kuliongelea.
Kwanza mimi nataka niliongelee suala la viongozi. Tulipiga kelele sana na kuhusu mwenyekiti wetu wa wanachama pamoja na Try Again kwamba wajiuzuru, lakini hawakufanya hivyo mpaka muda huu.
Wamefanya makosa gani bwana Mhindi wa Simba?
Unajua mwandishi, makosa ni kwamba kufungwa na Yanga, kufungwa na nyuma mwiko, hiyo ni kosa kubwa.
Kosa kubwa.
Na mimi nilikuwa naongea kwamba huyu mwenyekiti ni chawa wa Yanga,
Chawa Yanga tena?
anatumika. Kwa hiyo wewe kama mtu unajiheshimu, unapenda maendeleo ya Simba, basi jiuzuru.
Kwa hiyo kwenye makubaliano yenu kwamba hamtaki kufungwa na Yanga back to back.
Ye mwenyewe kwenye wakati tunampa kura zetu alituahidi kwamba kufungwa na Yanga ni mwiko.
Kwamba
Sasa leo tumepigwa mara 5 na Yanga wao, sasa katekeleza nini?
mara 5 ndio kinachouma nyinyi wanachama,
Inaniuma mimi binafsi, mimi inaniuma sana sana.
kufungwa na Yanga.
Unajua mwandishi, kitu kiko wazi na kinaonekana kwamba timu ya mwaka jana tuliyosajili bado ilikuwa ni nzuri mpaka imetufikisha fainali, na ligi kuu pia tulikuwa nafanya vizuri, lakini kwa nini iwe na Yanga tu?
Finali kombe la shirikisho barani Afrika.
Na mimi nilishaongea na narudia kwamba huyu Mangungu ni chawa wa Yanga, anatumika. Huyu asipoondoka timu hii haitosimama.
Lakini kuna watu wanasema nyinyi Lakini kuna watu wanasema nyinyi mnatumwa nyinyi kusema haya maneno haya.
Unajua mwandishi, sio kutumwa. Mimi situmwi na simtegemei mtu yoyote. Mimi naongea kutoka kwenye nafsi yangu. Umeona bana, mimi sio chawa wa mtu yoyote.
Wewe sio chawa.
Mimi naongea kutokana na uchungu ambaye nayo na Simba yangu. Umesikia mwandishi? Unajua mwandishi, kitu kwamba inatukosti na inatumiza kwamba kwa nini iwe na Yanga tu, kwa nini iwe na Yanga tu?
Msifungwe na nyingine yoyote.
Na mimi nasema hivi, hata tukimleta Ronaldo, tukimleta Messi, tumsajili mchezaji yote katika dunia hii, Simba haitosimama bila hao watu kuwepo katika uongozi. Hiyo kitu kiko wazi. Unajua mwandishi, mimi leo nampa nasaha tu huyu Mangungu na Try Again kwamba unajua mwandishi, katika dunia hii tumekuja, heshima ni kila kitu.
Heshima ni kitu cha bure, huwezi ukanunua kwa mamilioni ya pesa. Wewe mtu utakapokufa, mtu hata kuuliza una shilingi, alikuwa na shilingi ngapi au alikuwa hivi, mtu ataona kwanza utu wako ulikuwa vipi, ubinadamu wako ulikuwa vipi, mwandishi, eh?
Ubinadamu wako.
Kwa hiyo mtu leo yeye sisi ndo tumemchagua, leo sisi ndo tumemchagua leo kwa vile anaona kwamba 90% ya wanachama na washabiki wa Simba hawamtaki, 90%.
Mmefanya utafiti lakini?
Ndio maana nakueleza hivyo kwamba 90% watu hawakutaki, jiuzuru ili heshima yako uilinde, eh?
Kwa hiyo kosa kubwa ni kufungwa na Yanga.
Unajua mwandishi, hela inatafutwa, eh? Lakini heshima ukipoteza umepoteza. Na katika dunia hii heshima ni kila kitu. Na leo narudia, mtu unapoaga dunia, mtu atakukumbuka kwa uzuri wako, sio mabaya yako. Sasa wewe leo unakaa unang'ang'ania, eh? Wakati watu hawakutaki, kwa nini, eh? Kwa ajili ya maslahi yako binafsi. Achana na hayo maslahi, angalia mtu ambao watu wakukumbuke kwa baadaye.
Lakini Mhindi wa Simba, tuanzie pale dabi ilipoahirishwa. Tarehe 8 Simba mkagoma kupeleka timu uwanjani kwa vile mlitiwa getini. Tarehe 15 dabi iliahirishwa tena. Nyinyi mkasema kama tarehe 15 hamtacheza, hamchezi tena. Ikaja tarehe 25 timu ikaenda uwanjani mkacheza. Msimamo wenu sasa wana Simba uko wapi?
Sasa mwandishi, hapo umeniuliza swala zuri sana, naomba nikufafanulie ndio utajua kwamba huyu kiongozi wetu hafai, huyu kiongozi wetu hafai. Unajua tarehe 15 mechi wakati ipo, sisi Simba tulitoa taarifa ya mwisho. Taarifa ya kwenye peji ya Simba ya mwisho ilikuwa kwamba sisi mechi tunaitambua ni ya tarehe 15. Hatutatambua mechi nyingine yote ya tarehe nyingine yote itakayopangwa. Sahihi sio sahihi? Nikuulize wewe mwandishi, taarifa ya kwenye peji ya Simba ilikuwa sawa sawa.
Taarifa ya kwenye peji ya Simba ilikuwa sahihi kama ambavyo iliandikwa.
Baadaye tukaziona picha ya huyu mwenyekiti wetu yuko na Mheshimiwa Rais, tumeziona hizo picha, lakini hatujaambiwa chochote. Tumeziona hizo picha, baadaye ya hapo tukaambiwa kwamba mechi ipo tarehe 25.
25.
Unajua mwandishi, si washabiki na wanachama wa Simba tuna haki kupata updates zote za klabu kinachoendelea. Leo mwandishi, baada ya ile kikao na Mheshimiwa Rais alichoenda yeye huyo mwenyekiti, hajatupa mrejesho wowote mpaka tarehe 25 ya mechi saa 6 ndo tunapewa taarifa kwamba tutacheza.
Wakati nyinyi mlikuwa mjui mechi haichezwi.
Hatujui. Leo unajua, unapokaa kimya leo unataka je kwamba washabiki na wapenzi wa Simba wasije uwanjani kuhudhuria hiyo mechi? Ina maana unawanyima kuwashangilia Simba, eh? Sasa hapo inaonekana kwamba unajua kwamba kunakuwa na mambo yanafanyika ya ajabu. Leo unamwambia wana Simba kwamba tunaingia uwanjani saa 6 wakati saa 11 ni mechi. Huyu mtu ambaye yuko Morogoro tu anawahi wapi, eh? Kwa hiyo madudu yake yanaonekana,
Manake hamkujiandaa. Manake hamkujiandaa wana Simba kwenda kwenye mchezo.
ndio manake, eh? Leo watu waliingiziwa kwenye akaunti hela kulipa posho za wachezaji ambao inadaiwa kwamba walikuwa nadai, eh? Jumatatu iliingia hela kwenye akaunti, eh? Jumatatu, Jumanne timu haijafanya mazoezi. Nyie viongozi mko wapi?
Ina maana kwenye ile mechi manake timu ya kufanya mazoezi hakujiandaa.
Ndio Jumatatu na hizo nakupa taarifa za uhakika.
Ha?
Jumatatu na Jumanne timu haikufanya mazoezi wakati mechi Jumatano, kwa sababu walikuwa wanadai bonasi, walikuwa wanadai posho zao.
Ha?
Ina maana wahusika wa kutoa hela
Ina maana hela ziliingia kwenye kaunti, lakini wachezaji hawakupewa.
hawakupewa.
Sasa hapo bado utashindwa kumlaumu kiongozi? Sisi unajua, anayewajibika kwetu ni mwenyekiti wetu tunamjua sisi ambaye tumemchagua.
Turudi kwenye katiba yenu ya Simba. Katiba yenu ya Simba inasemaje kwa namna ya kumuondoa mwenyekiti na namna ya kumpata mwenyekiti?
Unajua kikatiba sisi wanachama inabidi tuombe mkutano wa dharura, na kutokana na hayo anayofanya huyu bwana hawezi kukubali mkutano wa dharura. Muda wote huu toka mechi ya tarehe 25 saizi ambayo tunamlalamikia saizi angekuwa ameshaitisha mkutano wa dharura, lakini sisi tutakufa na Simba yetu mpaka mwisho, tutaipigia haki ya Simba.
Kwa hiyo maumivu yenu makubwa ni kwa sababu ya Simba kufungwa na Yanga mara 5 mfululizo.
Ndio maana yake. Alafu leo mtu anasema Mo hatoi hela. Mo hatoi hela wakati hiyo timu inasajiliwa nani? Wachezaji wanalipwa mshahara na nani?
Kwa hiyo Mohamed Dewji anatoa hela.
Wakati Mo Dewji alivyotangaza ametoa bilioni 87, kwa nini hawakujitokeza? Hata moja amejitokeza kwamba bana Mo mwongo hatoi hela.
Kujibu ile hotuba.
Unajua mwandishi, leo mimi namtumia message Mo kama ananisikia kwamba acha huruma, huruma inakuponza, waondoe wote ambao wanakuangusha, achana nao. Kuna watu watakuja waweke ambao wanajielewa na wana uchungu na klabu.
Manake kuna Manake unamaanisha kwamba endapo Simba ikijiweka vizuri mataji ya ndani na nje ya nchi inaweza ikachukua.
Yaani nakwambia mwandishi, Simba ni timu nzuri kwa wachezaji, benchi la ufundi, kila kitu. Tatizo liko kwa viongozi.
Ndio kuna shida.
Hiyo ndio ukweli wenyewe, haupingiki.
Sio kwamba Yanga ina timu bora kuliko nyinyi.
Ndio maana mimi nimemsihi huyu bwana,
Eti Mhindi wa Simba. Sio kwamba Yanga ina timu bora kuliko nyinyi.
Yanga hawana timu ya kutufunga Simba wala hata kuchukua ubingwa. Unajua mwandishi, alafu leo kwa very serious note, kwa very serious note nalizungumzia kwa CEO wetu kwamba namtuma CEO, natumia kauli ya kumtuma kwamba alisimamie udhamini wa Yanga kudhamini timu 8. Hatutaki hiyo swala mwaka huu, hatulitaki.
Hebu rudia tena, rudia tena.
Tunakuambia kabisa CEO, kama uko Simba kikazi, kama unataka klabu iwe na maendeleo, sisi hatutaki Yanga kudhamini timu 8. Usimamie hilo swala lisiwepo, ni kazi yako wewe.
Hamtaki timu nyingi zidhaminiwe na mdhamini mmoja maana yake.
Udhamini wa timu 8 inatumiza Yanga, wanavyodhamini wanapata pointi 48 za bure. Hiyo nalizungumzia kwa serious note sana, na namtumia ujumbe huu CEO wangu Barbara alivyosimamia maslahi ya Simba, matangazo tu pale uwanjani aliyaondoa Barbara. Chukua mfano wa Barbara, tekeleza hilo. Hatutaki Yanga wadhamini timu 8, lisimamie hiyo swala. Huo ujumbe namtumia on very serious note, narudia kwamba asimamie hilo swala.
Ndio mnachotaka na Simba.
Sisi wanachama na washabiki hatutaki. Hamna katika dunia mwandishi, hamna katika dunia timu ambayo inadhamini timu zaidi ya moja, hamna.
Hamna hiyo.
Nipe mfano moja tu. Kwa nini iwe hapo Tanzania? Ina maana Yanga wanabebwa. Hilo swala hatulitaki
Mhindi wa Simba unaonekana umekuwa na hasira sana juu ya hili. Unataka
tena. Naongea on serious note, CEO, na kuomba sana usimamie hilo swala, hatulitaki sisi Yanga kudhamini timu 8. Inatuharibia ubora wa ligi ya Tanzania. Usajili tumemaliza. Kama usajili tumemaliza, tunalitaka hilo sasa. Tunawatuma viongozi wetu kwamba awatekeleze kwamba Yanga wasidhamini timu 8, waisimamie hilo swala TFF.
Ndio unachokitaka hicho.
Kama wakifanya hivyo, hata tusishiriki ligi, twende tukacheze Zanzibar. Lakini hatutaki hilo swala, na alizungumzia kwa uzito mkubwa kwa manufaa ya Simba, wa Tanzania na washabiki wa Simba. Hilo swala la kudhamini Yanga timu 8 hatulitaki mwaka huu, hatulitaki na hatutaki kulisikia pia.
Hamlitaki. Shukrani sana.
Asante sana.